Naomba sisi viongozi wa dini na hasa ninyi wenzangu mnaofanya kazi maeneo haya, Jumapili, Ijumaa na hata katika kila siku tunazokutana, tamke juu ya miradi hii ili iweze kutambulika.
Viongozi wetu wa dini, hii ni hospitali ya wilaya ambayo ipo katika mji wa Tunduma, na mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 9 ambazo serikali itazileta hapa, na fedha nyingine Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaleta jumla ya bilioni 6 mpaka mnapoona jengo lililopo na huko ndani, na jengo hili linatumika, linatoa huduma. Lakini ujenzi wa hospitali huu ulianza kujengwa kutokana na msongamano mkubwa katika hospitali iliyoko pale Tunduma, kwa sababu ile hospitali, viongozi wetu wa dini, inahudumia au kuzalisha kina mama kwa mwezi takribani 700, lakini wananchi wa kawaida wanaochukua huduma pale ni wastani wa wananchi zaidi ya 1000. Kwa hiyo serikali ikaja na mpango huu na jengo hili likajengwa. Lakini pale mbele tunaona kuna jengo jeupe lile pale, ile ni emergency, jengo la huduma za dharura ambalo mwanzo tulipokea milioni 300, lakini ikaongezeka milioni 70 kwa ajili ya ukamilishaji na sasa imepelekwa milioni 60. Kwa lile jengo nalo liko hatua za mwisho na litagharimu kama milioni 400. Na nyuma ya jengo lile kuna mitambo mikubwa ya gesi ambayo ile gesi ni gesi ya oxygen ambayo itasaidia wananchi wetu wa Tunduma na maeneo mengine kupata huduma za afya hasa katika masuala ya upumuaji. Na uzuri wa ile mitambo katika mkoa wa Songwe sisi peke yetu ndo tunayo. Kwa hiyo tutalisha mpaka wilaya nyingine. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba muweze kuona kazi ambayo rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya, na hii inafanyika ni nchi nzima, sio hapa tu, ni maeneo mengi. Kwa tunazidi kutoa elimu kwa wananchi kwamba mambo ambayo serikali inayafanya ni mengi, lakini wananchi wengi hawajui au hawajatembea au hawajayaona. Kwa tuliona kwa heshima kubwa tuwaalike viongozi wetu muweze kujionea mambo yanayofanyika na muwaeleze wananchi ambao ni waumini wetu na waumini wenu kwamba nini ambacho serikali inafanya, nini ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya, ili umma wa wananchi uweze kujua kodi zao zinatumika katika mambo gani. Mradi huu serikali ilileta fedha awamu ya kwanza milioni 470 kwa maana ya fedha za SEQUIP ambayo ilijenga baadhi ya miundombinu kuanzia jengo la utawala, maktaba na ujenzi wa hizi maabara pamoja na jengo la TEHAMA. Lakini bajeti haikutosha, hivyo kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, Mheshimiwa madiwani walitenga fedha nyingine ambapo ni milioni 900. Ndio unaona kazi kubwa hii imefanyika. Tumeanza kujenga jengo hili ambalo linakamilika kabla ya mwezi wa 6, lakini ukarabati wa maabara zote tatu ambazo ziko hapa zimejengwa na hii maktaba hapa inaendelea kukamilika. Mbele yenu hapa mkitizama pale mbele ni stendi ambayo imejengwa na bado ipo katika utengenezaji wa kujenga majengo mengine na uboreshaji humu ndani. Stendi hii imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini hapa mbele tunaona tuna kipande cha barabara ambayo hii barabara inazunguka mpaka upande wa pili. Kwa hiyo magari yakitoka huku mikoani yataingia hapo, yanakuja kutokea hapa. Kwa hiyo yanayoenda Ileje yataenda, yanayorudi Tunduma na Mbeya yatatokea njia hii. Na walifungua barabara hii kutokana na changamoto iliyokuwepo humo ndani. Wananchi walilalamika wakasema kwamba wanatamani kuwe na njia mbili. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua ya kujenga barabara hii. Na hii barabara ina urefu wa mita 750 na gharama yake ni milioni 508 na inajengwa na TARURA. Kwa hiyo ndio ipo katika uwekaji wa tabaka la lami. Kwa hakikisha ikamilisha vizuri itakuwa ni barabara bora kama ilivyo hii pia. Kwa tuliona tuwatembeze na katika mradi huu ili muweze kufahamu kazi ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaifanya katika halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa sababu mambo yanayofanyika ni mengi, lakini kwa viongozi wa dini mkifika mkaona, basi tunaamini kwamba hata waumini wataweza kujua nini ambacho serikali inafanya, na hii inaondoa dhana ya upotoshaji kwamba hakuna kazi inayofanyika. Yanayofanyika ni mengi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima tuliomba tuwaonyeshe mradi huu, muutizame tu.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Msifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, wapendwa viongozi wa dini tulioko hapa, Baba Askofu wa Dayosisi ya Konde, KKKT, Wachungaji, shehe, lakini kipekee mwenyeji wetu, mkuu wetu wa wilaya. Mimi niseme kwa niaba yenu, jambo hili limenitia moyo sana. Mara zote kwa sisi tunaosali Jumapili, kila Jumapili tunakumbuka kuombea serikali na kuombea maendeleo ya nchi. Vivyo hivyo ninajua ninyi wenzetu mnaswali kila siku, lakini siku ya Ijumaa kipekee ninajua mnatamka baraka na neema iendelee kuwa nyingi kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Tunapojionea mambo kama haya inatupa moyo sana, na kwamba tutaendelea kuiombea serikali, lakini kuombea nchi yetu, kwa sababu tunapokuwa katika amani kama hivi, mambo ya maendeleo kama haya yanaonekana. Nikushukuru kipekee mkuu wetu wa wilaya. Mimi nikiri ni mara yangu ya kwanza kutembelea mradi kama huu. Kwa hiyo tupende kukushukuru pia kwa niaba ya wananchi, kwa sababu fedha zinazojenga ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo mnaposimamia vizuri ninyi wakuu wa wilaya, mnawatia moyo wananchi wa Tanzania kulipa kodi tena kwa hiari, kwa sababu kazi hii inaonekana kabisa. Labda ambacho nayo tukakuahidi mkuu wetu wa wilaya kwa juhudi hii ambayo imefanyika, sisi viongozi wa dini na kipekee katika wilaya hii ya Momba, mkoa huu wa Songwe, tutahimiza wazazi kuwapeleka watoto au vijana shuleni. Hapa ni shule ya sekondari na tumesikia mara nyingi wapo wanafunzi wanaopasi lakini hawapelekwi kusoma. Hili sasa mimi na wenzangu viongozi hawa wa dini tutakuwa mstari wa mbele kuwahimiza wazazi kuwapeleka vijana, kwa sababu tumeona ushirikiano huu ulio mzuri sana. Mungu awabariki na tunawaombea kazi hii njema iweze kukamilika kwa wakati tena kwa uzuri zaidi. Mungu awabariki sana. Amina.